Almaliku, yeye ndo mfalme. Alqudusu, mfalme huyu ni mtakatifu, hakosei, hadhulumu, hapendelei, hasahau, halali, na hakuna kinachofanyika kimakosa chini ya ufalme wake. Mambo yote anayafanya effectively, perfectly, efficiently. Alqudusu ni mfalme mtakatifu, hafanyi makosa. Yani Alqudusu maana yake almunazzahu anil qabaihi wa sifati alhawadithi. Mfalme huyu ni mwenye kutakasika, ameepukana na sifa mbaya mbaya. Alqabaihi ni sifa mbaya mbaya, labda dhalimu, anachunusi, yani akimchunuka huyu kampenda, anampa ofa, huyu kamchukia, anamkandamiza, anamdhulumu. Hana sifa kama hizo Allah, na nyinginezo zinazofanana na hizo mbovu mbovu. Almunazzahu anil qabaihi, ameepukana Allah na sifa mbaya mbaya. Wa sifati alhawadithi, na pia Allah ameepukana na sifa zile za kuzuka, yani leo kashtuka kahamaki tu, hatumuelewi elewi. Kesho kaja kawanyang'anya tu watu neema zao, hawajamkosea chochote. Kesho kutwa sijui kaja na mihemko yake kafanya. Allah hana sifa kama hizo. Qala fi tashil, amesema mufassiri wa Qur'ani aliandika tafsiri inaitwa Tashil, Alqudusu, sifa hii ya Allah Alqudusu, mtakatifu, mushtaqun min at-taqdisi, neno hili limechukuliwa kutokana na neno at-taqdis, wa huwa tanazzuhu, ni kutakasika ukaepukana na visivyofaa. Atanazuhu an sifati almakhluqin, Allah ametakasika kaepukana na sifa zote wanazoonekanwa nazo viumbe, maonevu, dharau, jeuri na vitu kama hivyo. Sifa zote wanazoonekanwa nazo viumbe Allah kaepukana nazo. Hizo ndo za viumbe tu, sio kwa Muumba. Muumba ni mwadilifu, mtenda haki, hasahau, hadharau, hakuna anayemnyima haki zake, hatengui miadi ya kiahidi. Sifa zake ni nzuri nzuri tu, kama tunavyosema alhamdulillahi. Sifa zote njema anastahiki nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ana sifa nzuri tu, hana sifa mbaya ambazo huwa zinaonekana kwa viumbe. Kwa hiyo Alqudusu inatokana na neno taqdis, wa huwa, na hiyo taqdis atanazuhu an sifati almakhluqin, ni kuepukana na sifa walizonazo viumbe. Wa an kulli naqsin wa aibin, pia Allah ameepukana na kila mapungufu na aibu au kasoro. Hana kasoro yoyote, ni mwenye sifa za ukamilifu Allah. Wa sighatul mubalaghati kasubuhu, na hii sigha iliyotumika kwenye jina Alqudusu ni mubalagha, kama unavyosema subuhu, sabaha katakasa, lakini sema asubuhu ni mubalagha ya neno tasbihi, na hiyo qudusu ni mubalagha ya neno at-taqdisi, yani ni kuzidisha sana sifa, kusifia kitu. Subuhu, qudusu. Waqad warada, na imepokelewa, anna almalaikata taqulu fi tasbihiha, huko mbinguni malaika huwa wanasema wanapomsabihi Allah. Malaika nao wanaleta adhkari sana, wanamdhikiri Allah kwa wingi. Kwa hiyo imesimuliwa kwamba anna almalaikata taqulu, malaika huwa wanasema fi tasbihiha, wanapoleta tasbihi zao kumsabihi Allah, Malaika huwa wanasema subuhu qudusu rabbul malaikati waruh, wanatumia hizo sifa, sigha za mubalagha. Subuhu ni aliyetakasika sana, qudusu ni msafi asiye na aibu yoyote, rabbul malaikati waruh, huyu ndiyo mola wa malaika wote pamoja na kiongozi wao Jibril. Ruh ni Jibril, Ruhul Qudus ni malaika, lakini hutajwa peke yake kwa sababu ya dhamana yake aliyonayo. Kwa hiyo Allah ndiye mola wa malaika wote pamoja na kiongozi wao Jibril. Sasa kusema polisi wengi walikuwepo na IGP, kwani IGP si polisi? Ni polisi, lakini unamtaja separately kwa sababu ya thamana yake, cheo chake. Huyo anaitwa ni Inspector General of Police, ni polisi. Kwa hiyo anatajwa malaika wote pamoja na Jibril, mola wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jina jingine katika majina yanayotaalaki na sifa za Allah, Assalamu. Assalamu ni jina la Allah hilo. Ai, maana yake alladhi sallama alkhalqa min iqabihi. Assalamu, Allah ndiye msalimishaji. Kama uko hatiani, akikusalimisha na hatia, we umesalimika. Kwa tabia ya binadamu na jinsi walivyofanya kwa mazoea, wanaenda motoni, lakini Allah kawaletea utaratibu, wakiufuata huo wasalimike na kule kwenda motoni. Anawatoa kwenye viza akawapeleka kwenye nuru, kawatoa kwenye ujinga akawapeleka kwenye imani. Kwa hiyo huyo ndo assalamu, msalimishaji. Lakini wengine huwa hawataki hiyo salama, wanataka shari kwa makusudi, mahulukutabu. Assalamu maana yake alladhi salima alkhalqu min iqabihi, amewasalimisha viumbe wake na adhabu yake. Kaambia viumbe wangu, huko mnakoelekea kuna adhabu, tokeni huko, piteni njia hii, nendeni huku. Wanaotaka ndo huwa wanasalimika, wasiotaka wanakwenda huko kubaya, watatokezea huko kulikokuwa hakufai, walikoonywa. Wa amanu min jaurihi, na hawa watu ambao wamefata salama ya Allah wakasalimika na adhabu yake, pia wanaaminika kutokana na adhabu zake, mateso yake. Maana ukikosea, ukifanya vile alivyokuambia huku kubaya, usifanye, usipite, ukipita ndo utaukuta ule ubaya, na hapo utakuwa huna salama tena. Kwa hiyo assalam ndiye anayewasalimisha viumbe wake na maafa yajayo wanapotaka wenyewe, lakini hawalazimishi. Wale wanaofahamu wakaamini huwa wanachukua precaution, wakafanya tahadhari ili wasalimike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye pia pamoja na mengi katika majina yake Allah pia anaitwa Aljabbaru, utalikuta huko mbele. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Katika baadhi ya aya kuna maneno nasema wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Hakuna mtu ambaye kadhulumiwa na Allah. Hata pamoja na hao unaosikia wameangamizwa, wamepewa adhabu mbaya, hakuna aliyedhulumiwa. Kila mtu hupata kitu anachostahili. Walistahili wafikishwe hapo kwa sababu ndipo wao walipojifikisha. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Hutaja habari ya visa vya umma aliyowaangamiza, halafu Allah humalizia mwisho kwa kusema wama zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Hawa Allah aliwaadhibu, lakini hakuwadhulumu, lakini walidhulumu nafsi zao wenyewe. Wenyewe ndo walijipeleka hapo. Jitihada ya kuwatoa hapo ilifanyika vya kutosha, wenyewe hawakutaka, wakaenda kule kubaya. Waqala al-Baidawi, na amesema mwanawachuoni mwingine Baidawi, ai maana yake anapojiita assalam, maana yake dhu salamati, yeye ndo mwenye amani. Yeye Allah Dhu salamati, yeye ndo mwenye amani, yeye ndo mwenye usalama. Min kulli naqsin wa afati, amesalimika na mapungufu yote na amesalimika na majanga yote. Yeye mwenyewe Allah yuko safe, yuko salama. Hakuna mbinu ya wowote maadui zake watakayofanya wakamfikishia madhara, wakampunguzia heshima, wakamdhalilisha au kumdharaulisha kwa wengine. Hawana uwezo huo. Au wakasema wamuondoe madarakani kama wanavyofanyiana wenyewe kwa wenyewe, fulani tumemchoka, tutampindua, tutafanya hivi. Hakuna wanaoweza kufanya hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo assalam maana nyingine dhu salamati, yeye yuko kwenye amani, yuko salama kabisa kwenye ufalme wake. Ufalme wake hautishiwi na yoyote katika ulimwengu huu. Hata wakiungana malaika, majini na binadamu na wengineo, hawawezi kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ni msalimishaji na yeye mwenyewe yuko salama. Maana hizo zote mbili zinaweza kuwa applied. Wa huwa masdaru wusifa bihi lilmubalagha, na hii assalam ni masdari amesifiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala lilmubalagha. Kama hizo qudusu, subuhu na hiyo assalamu pia ni mubalagha. Salama ni salama tu, amani amani, lakini assalam ni mubalagha, imepigwa hadhi kubwa kabisa. Almu'minu pia ni jina miongoni mwa majina ya Allah. Almu'minu sio na yeye mu'mini kama sisi. Almu'minu ai maana yake almusaddiqu lirusulihi biidhari almu'jizati ala aidihim, yeye ndiye anayetengeneza mazingira ya amani hasa kwa wale mitume wake ambao kawapa majukumu mazito na kazi ngumu, lakini akiambia wewe nenda tu usihofu, anamsadikishia ahadi yake, anamsevu kweli. Kuna watu wamefanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini ukaonekana uwezo wa Allah akawasalimisha kwenye mazingira magumu. Mfano mzuri ni Nabiullah Ibrahim, katiwa motoni akiwa kafungwa, watu wamechoka naye, kawaudhi sana, wakamhukumu wamtie motoni akiwa hai, lakini Allah akamsalimisha, kamweka kwenye amani. Katiwa kweli motoni na akakaa wiki nzima, moto ukaunguza kamba alizokuwa kafungiwa yeye, lakini hata nywele zake za mwili hazikuungua kwa moto. Akakaa motoni kwa amani kabisa, anakula anakunywa vitu vizuri vizuri kutoka peponi, mpaka moto ulipozimika, katoka anapukusa pukusa nguo zake na vumbi la yale majivu, tumlea na motoka mnaruka jivu, yuko salama.